Mapinduzi ya Gabon yanaonekana kama ni mapinduzi ambayo kama mapinduzi mengine ambayo tumekuwa tukiyasikia miaka ya nyuma barani Afrika. Utakumbuka mwaka 1960 yalikuwa mapinduzi mengi sana ya kuwangoa viongozi wote ambao walikuwa kwa upande wa Urusi, na nadhani miaka ya mwanzoni kabisa wahanga wakubwa wa mapinduzi ya viongozi wa Afrika ambao walikuwa kwa upande wa Urusi, nadhani mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Patrick Emil Lumumba wa Kongo 61. Baada ya Patrick Emil Lumumba wa Kongo 61, alifata kiongozi mwingine alikuwa ni wa Togo aliyeitwa Sylvanus Olympio, ndio kiongozi wa kwanza ambaye nadhani alipinduliwa na akafia madarakani na akakamatwa. Mwisho wa siku mwili wake ukatupwa kwenye ubalozi wa Marekani. Miaka hiyo. Baadaye tukashuhudia mapinduzi mengine kwingineko, Ghana 66 na 62 mpaka 64 Nigeria, na kuendelea mpaka 94 ilikuwa Nigeria, enzi za kina Sani Abacha, enzi za kina Ibrahim Papa Barnabas Babangida na wengine wengi.
Sasa Mpoki, usiendelee zaidi kwa sababu nimeshakuelewa. Yaani iko hivi, unajua siku zote tunasema hivi, sehemu ambayo unakuta mara nyingi kuna mawingu, lazima matone ya mvua yatokee.
Ndio.
Ukiangalia hizo nchi ambazo umezisema, ni yani kitu ambacho kinatokea sio jambo geni. Kwa hiyo tuseme kwamba ni kitu ambacho mara nyingi ni kwamba ni misingi ambayo ilishawekwa na kutokana na maisha aliyokuwa naishi, na ndio maana hata Tanzania yetu hii ingetokea kipindi kile, wale ambao walitaka kumpindua Nyerere wangefanikiwa.
Wangefanikiwa.
Wangefanikiwa, nadhani sasa hivi tungekuwa tumeshatawaliwa kama si marais 9 au hata 11 kama Uganda. Na ndio maana ukiangalia nchi yoyote ile ambayo tayari kuna mapinduzi yaliwahi kutokea, lazima utakuta itajirudia tu. Na ndio maana hata Zanzibar kinachosababisha yasitokea ni kwa sababu tumewakumbatia huko.
Zanzibar pale.
Lakini tukiwaachia tu kidogo akasema kwamba wapige kura wajitenge, hakutakuwa Zanzibar tena pale. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sehemu ambayo unakuta mapinduzi yashawahi kutokea lazima yatajirudia tu. Kwa sababu gani? Wale unakuta tayari washakuwa aware. Ukiangalia Rwanda, Rwanda ipo siku watakuja kupindua.
Rwanda hiyo.
Rwanda watakuja kupindua. Niamini, kama tutakuwa bado tuko duniani utakuja kuniambia. Kwa sababu yule nani Rwanda, unajua yule jamaa yule Kagame yule anatumiwa na mataifa fulani ya nje kwa ajili ya kuiba Kongo. Sasa itafika kipindi wale ile misheni yao itakapokuja kufeli
kule Kongo.
Unaona? Kule Kongo watakuja kutengeneza watu wengine ambao watakuwa na demand ya wale watu ambao wanamtuma yule. Na watakuja kumpindua Kagame, niamini. Sasa nilikuwa nasikia kuna clip moja iko na alikuwa anaongea. Anasema kwamba mataifa ya Ulaya yamekaa Afrika sana sana Senegal. Lakini hakuna kitu ambacho Senegal kimepata na hakuna chochote ambacho amefanya cha maana sana Senegal. Na wamekaa zaidi ya miaka 240. Lakini Urusi na China hata miaka 10 hawana. Lakini kuna mafanikio makubwa sana Senegal. Wamejenga miundombinu, wametengeneza nafasi za ajira, wamekopesha Senegal fedha. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba yale mataifa ya Ulaya ambayo yamekaa Senegal kwa miaka mingi hakuna maslahi yoyote ambayo yameleta. Na ndio maana hata tunaposema kwamba mataifa kama Ufaransa, sijui wapi wapi huko, hayo mataifa mengine hayo yakiondolewa Afrika, mimi naunga mkono, kwa sababu huwezi heshimu sehemu ambayo hata kama unapata mlo, heshimu sehemu ya kazi unapopatia, using'ee kambi. Yaani wewe hata kama unaiba sehemu, iba kwa akili. Unaona? Tengeneza kitu pale, weka pale, tengeneza, baada ya muda iba, tengeneza kitu, weka pale, ili uonekane na wewe unasaidia. Sasa hakuna kiwanda chochote ambacho wale watu wamekuja wakakijenga au wamekitengeneza. Na ndio maana kama unakumbuka kuna kipindi Umoja wa Kusini mwa Afrika SADC, unaona? Washawahi kukaa wakasemaje? Nchi ya Kongo ili iwe na amani, ile nchi igawanywe.
Tena.
Unaona, waliwahi kuongea hicho kitu, lakini nakwambia ilikuja kuleta mtafaruku pale, kwa sababu unajua Zaire ilijitenga kwa staili hiyo.
Ndio.
Wakasema kwamba ili ile nchi iweze kunini kwanza, ile nchi igawanye. Kwa nini igawanye? Kwa sababu kwanza geographical condition ya ile nchi ni tofauti na mataifa mengine. Kuna maeneo Kongo huwezi kujenga barabara. Kuna maeneo Kongo ukitaka kusafiri mpaka upande ndege. Unaona? Hakuna barabara kwa sababu unaambiwa kwamba ile Kongo kutokana na hali ya eneo iliyopo na hali ya udongo wa pale, lami inakuwa ni vigumu kujenga. Kuna baadhi ya maeneo ambayo unaambiwa ile Kongo kuna eneo kubwa mno ambayo hata huduma za kijamii inakuwa ni ndogo kufika. Unaona? Lakini kilichokuja kusababisha hilo swala ni kwa sababu gani? Yale mataifa yale ya kibepari hawataki organization. Wanaona kwamba Kongo ikiwa kubwa vile, manake kuitawala na organization inakuwa ni ndogo, yani unity inakuwa ni ndogo. Kila taifa au kila jamii inakuwa na tamaduni zake, alafu inakuwa na itikadi zake. Hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kupandikiza itikadi zingine ili ziweze kunyonya ile mali ya Kongo na kuituma huko.
Kuna makabila Kongo hataki kabisa ujinga, hawezi kuingia kirahisi rahisi. Na makundi katika makundi hayo 100 waasi ambayo yapo nchini Kongo, mengi mengi ni ya kikabila.
Ehe, unaona sasa? Na ndio maana nakwambiaje, sana sana waasi ambao au wanasema kwamba jamii ambayo ilikuwa ni rahisi wale kuwaingilia na kuweza kuwa dominate na kuweza kunini kuwatumia kwa ajili ya kuiba mali ya Kongo. Kuna wale wanaitwa Wanyamulenge
Wale wenye asili ya Rwanda.
ambaye wana uasili wa Rwanda, na ndiye alitokea kuna wakina Laurent Nkunda wale.
Laurent Nkunda, Batware Mihigo.
Hiyo jamii unaambiwa kwamba hiyo jamii inasemekana ni Wanyarwanda ambao walihamia Kongo miaka ya nyuma. Kama unavyoona wale Wangoni wanatoka Afrika Kusini wakapanda mpaka huku kusini wa Tanzania. Sasa unaambiwa kwamba wale Wanyamulenge mara nyingi zamani walikuwa ni wafugaji tu.
Ndio.
Sasa wale Wanyamulenge walipoingia mle ndani wamekaa maeneo, kuna sehemu inaitwa Kivu, na ndio maana ukisikia Kivu, Kivu pale wanasema 75% wakazi wa pale ni Wanyamulenge, ni watu wenye asili ya Rwanda.
Unahisi Kongo pia, maana umesema Rwanda ipo siku watapinduana. Je, Kongo?
Kongo itakuwa ni vigumu kwa sababu gani? Ukisikia Kongo wamepinduana, sio kupinduana, itakuwa wamegawa Kongo imekuwa mbili.
Zitakuwa mbili.
Kongo itakuwa mbili kama ikitokea mapinduzi pale, na ndio maana unasikia ule mji unaitwa Goma.
Basi Kongo zitakuwa tatu.
Kuna Goma, kuna Katanga na kuna Kivu. Kama unasikia hayo majimbo hayo.
Goma, Katanga, Kivu, Kisangani, Beni.
Ehe, unazisikia hizo? Hayo maeneo yote na hayo majimbo yote ukiangalia yako kaskazini mwa Kongo, na ndio maana unaambiwa hivi, kuna watu wanaishi Kinshasa na wajui kama Kongo kuna vita.
Wengi wanasema Kongo ni Kinshasa.
Sasa unaambiwa Kinshasa kule ni raha vibaya mno, alafu mtu wa Kongo nikwambie, ni mtu ambaye unaambiwa Mkongo ukishampa chakula kalo, kampa na pombe na sigara na mwanamke, hawezi kumbuka kesho yake.
Hawezi kumbuka.
Hawezi kumbuka kesho. Na ndio jamii ya hawa wenye asili ya Rwanda. Na ndio maana Che Guevara unakumbuka alikujaga Kongo miaka ya nyuma. Kipindi hicho Kongo ilikuwa inatawaliwa na Wafaransa. Che Guevara alikuja kwa lengo la kumsaidia Patrick Lumumba.
Ndio.
Alipofika Kongo akakuta watu wa Kongo wanafikiria maisha ya leo tu, yani wale wanajeshi wale walikuwa wanafikiria maisha ya leo tu, hawafikirii kesho. Yani wenyewe walikuwa wanaangalia kula na wanawake na fegi na nini. Unaona? Sasa ndio mwisho wa siku alikaa Kongo kama miezi mitatu.
Ndio.
Akasema kwamba wale wa Kongo asilimia kubwa ni wanafiki, alafu ni watu ambao ni wasaliti mkubwa mno. Mkongo ukimpa kitu kidogo tu anakusaliti sekunde. Sasa ile inakuwa ni ngumu kuorganize au kuunganisha wale watu.
Che Guevara alikuja akasemaje baada ya kwenda Kongo baada ya kifo cha Patrice Lumumba?
Aliwaambia kwamba they are not serious, ndiye akaondoka hapo akaenda Burkina Faso na Gabon.
Akamwambia Kongo hawako tayari kwa mabadiliko.
Hilo?
Alisema maana alipofika pale akaona watu bado wako they are so unconscious, yani hawako very conscious. Kwa mwisho wa siku akasema kwamba, akawaambia kwamba mwalimu akasema kwamba a teacher will be there when the students are ready.
Yaani ni kwamba hawafikirii kama nchi ni ya kwao. Unaona? Hey.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi aondoke zake, lakini alifikiri Wakongomani wameamka. Kwa hiyo nani Obugo,
Na hey.
umenikumbusha hii ya kwamba Kongo ni Kinshasa.
Hey.
Na kama Kongo ni Kinshasa, maanake ni kwamba hata huyu rais wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi huyu yeye anaangalia Kinshasa tu, hana habari kinachoendelea Goma.
Hana habari na habari ya huku, kwa sababu unaambiwa Kongo ile ni kubwa, na unaambiwa sio Tshisekedi tu, hata kuja mpaka Kivu, yaani mpaka ziara ambayo inatakiwa pange kabisa safari iliyotulia vizuri, kwa sababu unaambiwa kutoka Kivu mpaka Kinshasa au kutoka Goma mpaka Kinshasa. Kuna jamaa mmoja nimesoma naye chuo alikuwa anasema kwamba ni dola 2,500 kwa ndege, na unachukua masaa, ananiambia kwamba unachukua kama masaa 7 au masaa 6.
Kongo ni kubwa, isipokuwa ni kwamba serikali ya Kongo imejikita zaidi hapo Kinshasa, huko pembeni asilimia kubwa ni utawala binafsi. Sasa Ubugo, mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia, kama ulivyosema kwamba tutegemee Rwanda miaka baadaye.
Na hey.
Hatuombi Rwanda itokee hiyo, lakini kwa sababu tayari washapanda hiyo dhana ishapandwa zamani. Na pia vile vile Kongo walimuondoa Lumumba, baadaye wakaja wakaingia wale wauni kwa Joseph Kasavubu, Moise Tshombe, baadaye tena akaja kaingia Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga, hiyo 64 65. Baadaye 97 akaondolewa madarakani kwa nguvu ya Umoja wa Afrika na msaada wa Rwanda na Uganda, Tanzania, mataifa mengine. Akaingia Laurent Desire Kabila, baadaye Kabila akapigwa risasi mwaka 2001, akaingia mtoto wake huyu ambaye anasema ni mtoto wake wa kumlea Joseph Kunambi ama Joseph Kabila. Joseph Kabila akalazimishwa kuondoka, maana alikuwa amekaa madarakani miaka 16, akataka kuendelea kubaki madarakani, akalazimishwa kuondoka baada ya vurugu za hapo na pale mwaka 2018. Lakini pia vile vile Kongo, kwa sababu nani Obugo, haya mapinduzi yanayofanyika Afrika yanalenga kubadilisha mifumo ya maisha ya kawaida ambayo Waafrika mbali na rasilimali zetu tumekuwa tukiishi maisha ya shida ya kuungaunga.
Hey. Lakini Mpoki, nikwambie kitu. Siku zote unaambiwa kwamba shetani akizeeka mwisho wa siku anakuwa malaika. Sasa iko hivi, tusije tukategemea kwamba kila mapinduzi ambayo yanafanyika ni desire kwa ajili ya lengo la kuleta mabadiliko au mafanikio kwa Waafrika.
Ndio hoja yangu ya mwanzo kabisa hiyo, twende.
Unaona? Kuna mapinduzi mengine unaweza kukuta ni mapinduzi kutokana na weakness tu ya serikali iliyopo, na kuna baadhi ya wahuni walioingia pale na wenyewe wanataka wale. Kwa hiyo sio kwamba kila mapinduzi, kwa mfano ukiangalia mapinduzi ya Gabon, yaani mapinduzi ya kitoto ambayo hata mimi mwenyewe naweza nikayafanya. Yaani mapinduzi ambayo yamekaa, yani ambayo yani hata wewe mwenyewe unaweza ukayafanya. Unakaa tu unaongea. Kwa sababu ukiangalia rais mwenyewe anaumwa. Rais mwenyewe haeleweki. Alafu wewe ndio unataka arudishwe serikalini. Alafu na kitu kingine nilikuwa sijamalizia Kongo. Unaambia kwamba Kongo inatafunwa mpaka na Zambia, kama ukuja jua hilo.
Kulishakuwa na mgogoro kati ya Edgar Lungu na Kabila, walikuwa waelewani miaka ya nyuma.
Hamna. Kama unakumbuka kuna waasi fulani wanaitwa waasi wa Kabinda.
Waasi wa?
Kuna sehemu moja iko Zambia pale, kuna jimbo inaitwa Kabinda.
Ndio.
Sijui ushawahi kusikia waasi
Waasi wa Kabinda kama nimewahi kusikia sikia, lakini siko familia sana.
ambao kuna kipindi waliwahi kuvamia basi la wanamchezo na wakaua wachezaji wote. Tena walikuwa ni wachezaji kama si wa nini wa mataifa magharibi huko. Sijajua ni wachezaji wapi. Waliwahi kuua wachezaji karibia wote. Walikuwa kwenye basi wanaenda kucheza, si walikuwa wanacheza Malawi, si wapi.
Ndio nilisikia hiyo story ipo hiyo.
Wale waasi wa Kabinda pale.